Unatazama Uvira News TV. Asante.
Uvira, jimboni Kivu Kusini, kumezinduliwa rasmi kazi za jumuiya ama Salongo Special katika groupement ya Kangando. Uzinduzi huo umeendeshwa asubuhi mapema ya siku ya posho tariki 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2024 naye meya makamu wa jiji la Uvira Kifara Kapenda Kiki katika matamshi yake ataja ya kwamba mpango huo ni katika hali ya kutaka eneo la Kangando liwe safi zaidi kuliko zamani.
Tuko natafuta kufundisha watu pako mfanyasiasa mkubwa wa alikuwa d'ailleurs president wa Etats-Unis, alikuwa anawaambia watoto wa Amerika, anawaambia kama msijiulize nini nchi ilishawafanzia, mjiulize kwanza nini mweye mlishafanzia nchi. Tuliweza kuzunguruka mgini savile Kangando, nakutana Kangando kweli ni mmoja wa kijiji ya mji wa Uvira. Me ukiangalia utawaza kama uko mupori. Me watu wanaikala pale. Pako mabarabara zingine hauwezi ukapita puisque zimeharibika. Inakuwa savile barabara zenye hazina watu na unakuwa savile mwingine mwenye serikali haiko iko. Basi tulitafuta kuamsha na serikali na wakaaji kwa kusema kama haiko maire de la ville ndio atatoka kwenye iko aende kuleta usafi pale Kangando. Ndio tumeambatana na viongozi wote wa Kangando na tumesensibilize watu. Ukienda pako deja barabara moja kabisa tulisafisha, ukiangalia unaona iko safi kangine, na tulianza ingine leo na tunaendelea kuzamirisha kuambia watu kama hapata tokaga wazungu. Tulipata kule tayari malalamiko ya watu ya Kangando, oh no, jua nini fond social iko tu mule mvile huku haiko, huku kwetu haiko. Watu wanaona faida, wanaona tu intérêt puisque fond social inalipa watu. Mais sisi tunafundisha watu hapana kulipa. Tosha na wewe uoneshe mfano kama unapenda nchi yako, unapenda barabara yako, unapenda groupement yako, kwa kuleta mchango wa kuleta ile mchango ya kusema ku turendre ile Kangando propre. Na njoo kazi tumeanzie iko leo mchana, na tumeweza kufurahi kuona watu wanaamka na tutaendelea kuamsha.
Dunia Kwibe ambaye ni kiongozi wa groupement Kangando pia akiwa kwenye msafara wa kwanza katika kamati Kangando Propre, ikiwa ni muungano ya masuala ya usafi kwenye eneo hilo, awashukuru viongozi wa serikali na wa polisi kwa ujio wao huko, akiahidi katika siku zijazo ufunguo wa mitaa zote kupitia mradi Kangando Propre. Upande mwingine, Yakobo ambaye ni kiongozi wa marasta wa selile ya Kangando aonesha umuhimu wa kazi hizo.
Hii salongo iko sawa, inakuya kutupatia kutulamusha kwa kutosha ile pori yenye ilikuwa mwingine juu tulikuwa sasa vile tunafichama na tuko wazi. Ndio tunashukuru gisi tulianza kujiamsha sisi wenyewe kufatana na meya wa mji kwa kuja kutusisimua kwa kufanya salongo ndani ya mji wetu ya Oraza. Message yangu kwa wakaji ya Kangando, nilipenda tuungane kwa mkono, tukue si wote kwa one love, kwa one love. Tukikuwa si wote kwa one love, tukiungana kwa mkono, hii mji yetu itatakata. Nikizani kwa mfano tu kidogo hii tunafanya hapa, kila mtu atako anapita barabara na anafurahi anasema kumbe ile mwingine ilikuwa hivi, iko na mabarabara na iko na maveni juu ya pori kuikaa mingi, ndio maana inaonekana vile.
Furaha gani hiyo mko nayo? Aseme jambo.
Unatazama Uvira News TV. Asante.